Mjumbe, hizi dharau. Sawa? Hizi dharau.
Shida nini?
Mimi huyu namlisha. Kafutuka sasa hivi menyama kama yote. Kwao nimemchukua mwembamba moja au uma ile ya kulia chips au kama stick ya kudonyolea meno.
Shida unaongea sana. Sema shida nini?
Mjumbe, usichelewa nini hapo mtoto wa kiume wewe kama mimi tu. Mimi mke wangu mimi na matatizo naye. Sawa? Sasa hivi ni mwezi unaenda wa 7. Mimi sijapata haki yangu. Sio, umenielewa? Lakini kipindi kile nimemuoa mwembamba alikuwa anipa haki yangu. Sasa hivi nimemlisha kale hela zangu kashiba, imekuwa dharau. Sasa mjumbe, unaona hiyo haki kweli? Mtu nayemlisha, mtu nayemtunza ananinyima haki yangu?
Sasa sikia, time will tell, nina mambo yangu nataka niwahi.
Ndio.
Sikia, kama ni masuala ya Funyox, siwezi kusuluhisha mkiwa wawili. Inabidi nichukue maelezo ya mmoja mmoja. Masuala ya Funyox mvilingani ni magumu. Sawa?
Kweli mimi nakuaminia wewe.
Sasa wewe nisikilizie hapa, niingie naye ofisini huko.
Yaani mimi ndio maana nimemleta kwako kwa sababu najua wewe una akili timamu, unaweza ukasuluhisha.
Hiyo imeisha, namaliza.
Hamna shida, asante.
One love. Usije.
Ah, nipo hapa.
Ofisi haina nafasi kubwa hii.
Yaani mtu namlisha, amekuja moja, sasa hivi amenenepeana, anza kuita dharau, ananinyima Funyox. Wewe vipi? Na hapo akitoka akininyima tena kwao. Ngazi za sheria nakuwa nimemalizana nazo. Oya! Mjumbe. Sasa maelezo gani nachukua hapo? Najua tu mimi ananisingizia. Hapo ananisomea kesi ambazo hazipo.
No, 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 no.
Mjumbe.
Sasa John, hapa sasa hivi amenyooka. Yuko safi smart. Huyu hapa mkeo.
Mbona una jasho?
Mimi naitwa Mjumbe Perpetuation. Huko ndani kulikuwa na kazi nzito sana.
Basi sawa. Na mbona ana jasho? Maelekezo anatumia peni au hayo mambo yenu ya jasho jasho? Hii jasho limekuja jafu wote mnao mawili.
Inaonekana unaona wivu. Ingia na wewe ndani nikachukue maelezo yako kwa upana. Maelezo ni mapana hivi.
Blaza, blaza. Issue sio maelezo.
Bwana sikia, wewe si ndio umeita kwa mjumbe? Mtajuana wenyewe, mimi naondoka. Kusanyua.
Aibu utaona wewe.
Wewe umekula mwanangu, umekula mkopo wa sukari, umekula mwanangu.
Sijala. Sijala, sijala.
Oya, miezi 7 mwanangu mimi sijapata haki yangu. Wewe umekuja kimdebwete tu dakika 2 mwanangu, mtu unamchukua unachoma ndani mwanangu. Alafu mimi nimekaa hapa nje dakika 15 na hesabu. Wewe mwanangu unatoka na majasho. Mke wangu mwenyewe anatoka na majasho. Mwanangu umekula sukari. Umekula mkopo wa sukari.
Umeongea sana kwa uchungu, najisikia kulia. Njoo naenda tusaidie, njoo.
Hey! Yaani na mimi nataka unile mkopo wa sukari?
Umeongea maelezo.
Atulia, mimi una chumvi bwana, niache. Ah, mjumbe, tutagombana. Tutagombana blaza. Inatoka uchungu kutoka ndani ya moyo wangu. Mjumbe, tutaonana wabaya hapa mtaani. Ngoja nikamalizane na huyu shankupe huyu nyumbani, wewe tutakuja tumalizane.
Sikia, nenda kwa mjumbe wa chini kule. Wewe ondoka bwana.
Ana ukimwi.
Ana?
Nyoko.